Mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza Hadija Nyembo amemsimamisha kazi mwenyekiti wa kitongoji cha Igudija Ntagala Moses baada ya kudaiwa kutumia vibaya madaraka aliyonayo ikiwemo kuuza eneo la makaburi kinyume na utaratibu. Taarifa kutoka Mwanza inasomwa na Samson Charles.
Uamuzi wa mkuu huyo wa wilaya ya Magu umekuja baada ya wakazi wa kitongoji hicho kumtaka mwenyekiti huyo kujiuzulu nafasi yake baada ya kuuza eneo lililokuwa wametenga kwa ajili ya mazishi kinyume na utaratibu na kusababisha kukosekana kwa eneo la kuzikia.
Mwenyekiti, tunakusimamisha kidogo tukufanyie uchunguzi. Tumeelewana? Namsimamisha mwenyekiti wa kitongoji. Lakini tutahitaji wale wanakamati wote watusaidie. Mtaalamu yule anasema hakupimwa, mwenyekiti anasema aliletewa ramani, tujue nani aliletea ramani. Elewano ya kikweli kweli atakapofanyika. Tumeelewana?
Wakazi wa kitongoji hicho wakazungumzia uamuzi huo.
Mwenyekiti amekuja kutumia ujanja wa kuweza kupata mtu ambaye amenunua nyuma yetu ya malalo, ana shamba hapo la mahindi analimaga, kwa kutamani kutuhamisha kwa hela zake tu yeye mwenyewe.
Nafurahi sana kwa malalo yetu kuyarudisha, sababu wanawake wenzangu tulikuwa tumeanza kusuasua, nikifa mimi nitaenda wapi?
Mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Igudija Ntagala Moses anayelalamikiwa na wakazi hao anazungumziaje uamuzi huu wa mkuu wa wilaya kumsimamisha kazi?
Siwezi nikafanya kazi kwa watu ambao bado wananipigia kelele, wamekuwa hawana imani na mimi, lakini nafikiri mkuu wa wilaya ametumia hekima nzuri sana kuweza kunisimamisha ili uchunguzi ufanyike. Kama nitakuta na hatia, basi vyombo vya sheria vitachukua hatua zake.
Mtu akifariki, endeleeni kuzika eneo lenu la zamani.